Maanisha na Diarra. Mmemwona leo?
Aliwekwa picha pale.
Clatous Chota Chama. Clatous Chota Chama. Chama sio mzee, wao ni wamezeeka akili ya kujua vitu vizuri. Chama hajakuwa kwenye uzee. Chama alimwekea yule golikipa, yule golikipa ni mtu wa kutarika. Kama unavyoona Marage kwenye sufuria, anarukaruka sana. Kwa Chama alimwekea kipimo, akajua kwa uhangaikaji wake huyu atautema kwa Max. Kwa kweli. Eti kuna spider wa vile? Kuna spider wa vile? Katuwekea. Sasa yule sasa hivi kijana Morogoro atarudi. Atarudi yeye. Hamna kipa mule. Eh bana, mule hamna kipa, nyie acheni uongo, mule hamna kipa. Yule ni kama pazia limetundikwa tu hivi golini pale. Hamna kipa mule. Kijana Morogoro atafute njumu arudi. Hii babu ya tatu afunga, ndio ya tatu. Max, yani Max akiamka asubuhi anazungumza na Mungu. Mchana anazungumza na Mungu. Church boy. Kwa akija kwenye mechi hizi ndio mtu pekee ambaye hawamuoni kwenye vitu vyao. Hawamuonagi Max. Yaani wakienda kwenye vitu vyao Max huwa hawamuoni. Wao tu namba 7, alafu wakitafuta waioni. Wakija kumuona mwana Mkapa kwa moto.
Kibu Denis Mulenga leo alikuwa
Huyo mkimbiaji. Hao ni wakimbiaji.
Bona bona bona.
Leo tulichokifanya kwenye hii mechi, tulikuwa tunajua kabisa hawa wachezaji wao wengi ni wakimbiaji. Kwa tukawaachia mpira wakimbie kimbie. Second half tukawaonyesha upepo unapopigwa. Tukaingiza wachezaji ambao wanaweza kupress, wanaweza kuwakimbiza. Akaingia Mzize, akaingia Musonda, shughuli ikawa imeisha. Mimi nawaambia ndugu zangu waandishi wa habari, hawa Panya Road na sisi Yanga tulipofika sasa hivi, nawaambia ni kama mtu anapopika nini? Chapati. Sisi Yanga na hawa Simba tulipofika sasa hivi ni kama mtu anapopika chapati. Chapati, chapati, narudia chapati huwa haipikwi bila kuunguzwa. Kwa hiyo tunaiunguza kwanza chini, alafu tunaingiza mkono, tunaichimba, inageuza, inaunguzwa juu, alafu ikianza kunuka inapigwa mafuta, inalainishwa. Alafu chapati unajua haipikwi kavukavu, lazima itomaso tomaso, yani iguswe guswe, cha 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 cha, ngoma inatoka. Nani yeye alikuwa mimi sikumuona, kama alitoka au endelea. Alitoka. Kazi nzito ile. Kazi ya leo nzito ndugu zangu. Mimi niwaambie waandishi wa habari kitu cha muhimu kabisa wananchi, kesho asubuhi inshallah saa 12. Saa 12 tukutane Jangwani, kuna supu kama ni utaratibu wa kawaida kabisa. Leo mnaokwenda kukesha kakesheni, chai mtakunywa wapi? Jangwani. Mnaokwenda kulewa kaleweni. Supu tunayo sisi asubuhi. Nina ng'ombe kama 20 ambao tawanywa pale. Bango, wewe unanichokonoa wewe. Asubuhi wakati tunakunywa supu tutakuwa tunajiandaa bango liende wapi. Hatuachi. Hii moja tunachofanya sasa tutakufungulia simu zetu. Utaliona bango letu. Refa. Sio amejiangusha kipindi cha pili chote alikuwa analala tu, analala tu. Sio alikuwa analala tu. Basi mechi ijayo tukubaliane refa Ahmed Ally. Hiyo mechi inayokuja refa Ahmed Ally, kibendera mmoja apewe mwenyekiti wa timu, kibendera kimoja apewe mwenyekiti wa bodi hapo tucheze. Sio nje atoke kwao. Yaani Ahmed Ally akae kati, mwenyekiti wa bodi akae upande huu, mwenyekiti wa timu akae upande huu, alafu tucheze. Timu kama huna huna tu, ndio ukweli huo. Kweli. Si niwaambia mimi dakika 70 wanatususia uwanja, mliwaona? Kwanza leo wamekuja, wamehamasishwa, hawajakuja. Sisi Yanga tumejaza eneo letu, wao eneo lao limekuwa wazi. Mechi inapigwa, wametususia mechi. Tunapoelekea hii dabi tutaifanya kama wiki ya wananchi. Tutakuwa tunakuja wenyewe mkushangilia. Tutakuja wenyewe mashabiki, sababu hawawezi kupa ushindani, wanakimbia mapema. Nafsi zao ndogo hao. Neno langu la mwanzoni niliwaambia msimu huu kutokana na ubovu wa hawa, kutokana na ubovu wa wale wauza ukwaji, tutachukua ubingwa mapema zaidi inshallah. Na hii angalieni mnapokwenda taratibu, twendeni. Msimu huu kwa dalili ya kuchukua ubingwa mapema kuliko mwaka jana. Sasa ilikuwa mechi tatu, mwaka huu tutakuwa mechi nyingi zaidi inshallah.
Umeingia dressing room, wamezungumza nini wachezaji?
Wanafurahi tu. Wanafurahi, wanafurahia kupata matokeo mazuri, tunajiandaa mechi nyingine.
Salamu salamu.
Hamna.